Yes, ni mchezo wa nne katika siku ya leo, Super Sunday, Chui wakiwa ndio wenyeji dhidi ya Mchenga, timu ya Naril Emmanuel Mkono. Chui wakiwa wapo katika wao ndio wakiwa kama wenyeji katika mchezo wa leo. Nikwambie tu kwamba Chui wenyewe wako nafasi ya 14 na point 17 katika mchezo 14 waliocheza, lakini Mchenga Stars wako nafasi ya 5 wakiwa na pointi takriban 25. Kama watashinda leo watafikisha pointi 27, watakwenda kumshusha JKT. Chui wamevalia uzi mweupe juu mpaka chini, mistari fulani vya blue kwa mbali, lakini Mchenga wamevaa kijani na mistari fulani hivi meupe. Kikosi kilichoanza kwa upande wa Mchenga yuko James Mkono, yuko Tamimu Kaijage, yupo Jordan Jordan, yupo Roberto Shila pamoja na Amini Juma pamoja na Emmanuel Mkono na Real ameanza jezi nambari 2, huyo miongoni mwa wachezaji wazuri kweli kweli, anaitwa Alex Bwana. Mtu wa kuchungwa kweli kweli. Na Real, nice pass. Oh, walking. Ame walk. Mchezaji hatari kweli kweli Jordan Jordan. Jordan Jordan. Na nikisikia jina Jordan moja kwa moja namkumbuka MJ Michael Jordan, miongoni mwa wachezaji hatari. Mimi kwangu nasemaga yule ndio mchezaji bora kuwahi kutokea katika mpira wa kikapu. Kwa mawazo yangu mimi Gervas Morris, ninaamini kabisa Michael Jordan ndio mchezaji bora kuwahi kutokea, licha kwamba wengine wanasema wanampa nafasi LeBron James, wengine wanampa nafasi Kobe Bryant, lakini kwangu mimi ninaamini Michael Jordan ndio mchezaji bora kuwahi kutokea. Isaya 3 points. Oh, amemiss. Foul, amechezewa foul. Louis Victor, mchezaji wa timu hii ya Chui. Chui miongoni mwa timu bora, timu nzuri. Naona Alex Bwana akijaribu kutoa maelekezo kwa wachezaji wake. Alex Bwana ni huyu aliyevalia jezi nambari 2, miongoni mwa wachezaji hatari kweli kweli. Na Amini Juma naye ameanza. Amini Juma, Alex Bwana, Emmanuel Mkono, Jordan Jordan pamoja na mchezaji huyu jezi nambari 5 Sam Aguti. Hatari hawa wote. 3 points, air ball, Sam Aguti, nice pass. Alex Bwana with the ball, good pass. Amini Juma, oh, nice layup. Amini Juma. Emmanuel Mkono, nice pass. Naril Jordan Jordan, oh, Isaya jinsi alivyochukua ile rebound. Isaya Aswile miongoni mwa wachezaji hatari. Mchezo wa nne leo, niko hapa na Hafidh ambaye ataendelea kunipa tathmini na uchambuzi wa kina Kwenye mchezo huu wa Mchenga Stars pamoja na Chui, miongoni mwa mchezo hatari kweli kweli. Sijajua kwako Hafidh, unauonaje huu mchezo kwenye kota ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne?
Kwa kweli mchezo unavyoonekana mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu unavyoona hapo timu zote mbili kila mtu anataka kushinda. Mchenga yupo top 8, Chui naye anajikomboa kutoka katika kule chini kwa sababu chini ni pagumu sana. Chui nafasi ya 14 na Mchenga naye azidi kujishikilia, anataka kwenda kukaa juu ya JKT. Sababu hapa leo Mchenga akishinda inamaanisha anakuwa na pointi 27. Kwa hiyo anaenda kukaa juu ya JKT. Na kama unavyojua tunaelekea kwenye playoff. Kwa hiyo mambo ni magumu hapo. Kila mtu anataka kushinda bwana. Bwana.
Hafidh atatusaidia hapa uchambuzi wa kina. Ni mchezaji wa DB Oracle, miongoni mwa point guard hatari kweli kweli, akishirikiana vizuri na Dominic Kipingi. Hawa ni wachezaji hatari, lakini pia ni mzuri kwenye kuchambua. Kwa hiyo nipo naye hapa live kupitia TV3. Cha kufanya ni wewe kuendelea tu kufuatilia, uendelee kupata madini. Tunasema TV3 we live in basketball. Na ni ligi ya mpira wa kikapu baada ya michezo mitatu kutamatika kwa upande wa wanawake, na sasa ni upande wa wanaume. Alex Bwana miongoni mwa point guard bora sana, mchezaji ambaye ana uwezo mzuri, confidence ya hali ya juu, lakini pia ni mzuri kwenye kushoot.
Alex ukiangalia ni mchezaji ambaye ni experienced. Yaani katika wachezaji waliokuwepo ndani hapo wa Mchenga, yaani ukija kuangalia mtu ambaye experienced kidogo ni Alex pamoja na Amini Mkosa. Yaani ni wako vizuri kwa sababu Alex kashacheza DTB, kashacheza Savio. Kwa hapo kidogo ni experienced kweli kabisa. Yaani ni mtu ambaye kwenye timu hapo ukiangalia ni mtu ambaye ana uwezo wa kuamua game muda wowote.
Tunamzungumzia Alex Bwana na anamfahamu vizuri sana Bwana Hafidh kwa sababu wameshakutana kutana huko kwenye ligi, lakini mashindano mengine. Kwa hiyo ni mchezaji mwenye experience, hata game yake unaangalia ana ile game maturity ya hali ya juu. Sam Aguti ni kama vile alikuwa anataka free throw.
Huyo jamaa huyo yeye muda wote ni anataka kufunga tu. Yeye hajui chochote zaidi ya kufunga. Kukaba ni vizuri, ni kufunga ni vizuri. Yaani hapo ni funga ni kufunga. Yeye anachojua ni kufunga, hajui kufungwa yeye.
Sam Aguti, na mashabiki wamezidi kuongezeka hapa, pengine wanajua kabisa mchezo huu. Oh, mtu alipigwa feki mzee akaenda
Huyo ni mtu mbaya, anaitwa Amini Mkosa huyo. Huyo naye miongoni mwa watu ambao ni watu wa kazi humu ndani. Huyo ni mchezaji ambaye season mbili zilizopita alikuwa anacheza international, alikuwa anacheza Malawi, kuna timu inaitwa Braveheart. Lakini kuna mambo ya kukaa sawa mpaka sasa hivi tuko naye kwenye ligi. Msimu uliopita alicheza Dodoma Panthers, lakini msimu huu tuko naye kwenye ligi na anauacha. Ukija kuangalia katika stats za ligi nzima utakuja kuona yupo kila sehemu. Yupo kwenye steals, yupo kwenye rebound, yupo kwenye score. Ni mchezaji ambaye anaongoza kwa score mpaka sasa hivi. Huyo ndo Amini Mkosa. Amini Mkosa bwana, yeye anachojua ni kufunga. Kama nilivyowaambia, yani kwenye score yeye ndo anaongoza na point 268. Ukija kuangalia yupo pia kwenye assist. Umeona? Ana assist 61. Ukija kuangalia pia kwenye steals yupo pia ana steals 29. Kwa hiyo ni mchezaji hatarishi katika hiyo timu. Kwa hiyo yani ni mtu ambaye experience ya kutosha na machua ya kutosha kama unavyoona mchezo wake. Sio mchezo huu tu, wewe angalia michezo yake yote anavyocheza. Ndio hivyo hivyo, ni mchezaji ambaye anakupa kila kitu. Si umeona mambo haya? Kachukua anachezesha wenzie.
kabisa. Amini Juma miongoni mwa wachezaji hatari sana. Alex Bwana 3 points bang! Alex Bwana aliachiwa huru kuruka shots tatu na ameweza kufunga. Kama vile wako down sana Chui, sijajua shida ni nini.
Yani hapo Chui wanacho struggle, yani ni hiyo wanataka kucheza katika pesi yao wanaotaka Mchenga. Na Mchenga anachokifanya, Coach Mudi ni mjanja. Coach Mudi anachokifanya anakufanya ucheze game yani anayotaka yeye. Kwa kama hapo unavyoona Chui wana struggle kwa sababu wakishashika mpira Mchenga hawapi nafasi ya kuamua. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana wana struggle sana kupata hizo basket rahisi.
Mudi Yusuf Mchenga, kocha mkuu wa kikosi cha Mchenga. Lakini nimemwona na Real Emmanuel Mkono pata nafasi kwenye kota ya kwanza, ni miongoni pia mwa wachezaji wazuri sana na Real.
Na Halili yani unajua mchezo wetu kadri unavyozidi kucheza ndo vitu vinazidi kuongezeka, unazidi kupata experience. Na Halili season iliyopita tulikuwepo naye, alipata airtime kubwa na ya kutosha.
Sasa hiyo kitu ndo kinampa experience kwamba sasa hivi ana uwezo wa kucheza na timu yote, ukiachana na kazi yake nyingine ya wanamuziki. Kwa hiyo unaweza ukamdharau, lakini ni mtu ambaye unpredictable, anaweza kukupa matokeo muda wote, anaweza kushoot sana. Si umeona anacheza basic, anaweka screen. Kwa hiyo Naril pia ni mchezaji mzuri. Si umeona anacheza.
Na Real Emmanuel Mkono mpaka sasa hivi points 8 kwa upande wa Mchenga, points 2 kwa upande wa kikosi cha Chui. Isaya bado hajaonekana Isaya, licha kwamba katika hizo points 2 ndio kazifunga, lakini bado hatujaona makali yake kwa sababu ndio mchezaji tegemeo katika kikosi hichi cha Chui.
Yani ndio maana nimekwambia hawa wana struggle kwa sababu wanafanya wacheze katika pesa ambayo Mchenga anataka. Muangalie Isaya, mtu anayemkaba. Mtu anayemkaba Isaya ni Jordan. Jordan ni mtu ambaye anaongoza kwa block kwenye timu hiyo.
Too small, ile inakuwa ni mind game.
Bwana mchezo wetu bwana, kutambiana ni lazima. Unajua usipokuwa matured ndio hivyo, mwisho wa siku unaona panic, mnaanza kucheza game yani ovyo ovyo. Lakini mtu akishakwambia vile, ukikuta mtu ambaye yuko matured, ni sawa kama unatwanga maji kwenye kinu, utaongea utaongea, lakini mwenzio naye anaenda kukuonyesha funga na mimi nakuja na kufunga. Kwa hiyo ndio hivyo, huo ndio mchezo wetu jinsi ulivyo.
Na hili goli la upande huu wa Chui watu wengi wanasema ni goli gumu, sijajua ni kwa nini.
Hilo goli bwana, inabidi ufanye sana mazoezi. Kama unataka kufunga hapo inabidi sana sana kwenye kushuti inatakiwa kevu yako iwe nzuri sana. Tunasema wenyewe lazima ubembeleze mpira uende kuingia kwenye basket. Ili uweze kuingia kwenye basket lazima uachie vizuri. Yaani mpira wako unatakiwa uende sana juu ili utafute hiyo rhythm. Kwa hiyo ndio hivyo.
Huyo ni Hafidh ambaye anatupitisha katika uchambuzi yakinifu. Ni mchezaji hatari kutoka katika klabu ya DB Orator, mmoja kati ya wachezaji bora. Nafikiri pia mwishoni mwa msimu kwenye zile tuzo siwezi nikashangaa kumuona akiwepo. Free layup mtu anakosa, huwa inakuweje pale free layup?
Huyo mtu bwana alimuogopa Amini. Unajua sisi wachezaji bwana tunakuwa tunaogopana kwa sababu kuna mtu hata sisi pia inatokea kuna wakati unacheza lakini kuna mtu ukikutana naye lazima kidogo ujiami kwa sababu kama ndio hivyo unaweza ukashangaa mtu mwingine anahofia kupigwa block, anaogopa atatoka mchezoni, lakini block ni sehemu ya mchezo. Kama unavyoona kama tunaenda kufunga tunakosa, na block ndio hivyo hivyo. Hiyo ndio maana inatokea mtu anaenda kukosa layup, kwa mfano kuna mtu akiwa mbele.
Kabisa kabisa, niko hapa na Hafidh, lengo na mazumuni tu ni kutupitisha katika uchambuzi. Hafidh miongoni mwa wachezaji bora, lakini pia anaweza kuchambua vizuri kwa sababu anacheza. Isaya ni mzuri kwenye kuchukua rebounds, na sijui position yake ni small forward ama ni point guard, kwa sababu ni versatile. Anacheza position zaidi ya moja,
Yaani unavyoona hapo, season iliyopita Isaya na Amini Juma walicheza timu moja Dodoma inaitwa Don Bosco Panthers. Walicheza pamoja. Kwa hiyo sasa hapo kinachotokea kila mtu anamjua mwenzie strength side yake iko wapi. Kwa hiyo hapo wanavyocheza inaweza ikawa Amini amkabi Isaya. Ila Isaya anaweza katumiwa mtu amkabe, lakini amempa kwamba ukimkaba fanya hiki na hiki na hiki. Ndio maana inachotokea. Kwa hapo unaona Isaya hapo ana struggle kidogo kwenye kucheza. So umeona Isaya kaenda kwenye block, kamblock Ethan. Kama unavyoona hapo Isaya, umeona Amini kamuibia tena mpira Isaya. Kwa hiyo ndio hivyo, hiko ndio kinachotokea. Kwa hiyo tunaelewana wenyewe wachezaji.
na ameingia jezi nambari 10 kwa upande wa Mchenga, jezi nambari 10 Ethan Bill, miongoni mwa wachezaji wazuri pia.
Ethan bwana ndo kama nilivyokuambia. Ni wachezaji ambao walipata experience, wana experience kwa sababu season iliyopita Ethan alipata airtime kubwa sana wakati anacheza timu ya Savio. Kwa hiyo alikuwa ni mchezaji tegemezi. Kwa hiyo sasa anavyokuja huko experience inazidi kukua. Kwa hiyo anazidi kuwa mzuri. Kwa hiyo hiko ndo kinachotokea. Ndio maana Ethan huyo ni the best kidogo, yani the best, sio kidogo, ni the best. Ni mchezaji mzuri, ana skills, ana handles za kucheza. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri.
Kabisa kabisa, utazidi kuwajua wachezaji wote, utazidi kupata tathmini ya kina, utazidi kuelewa kile ambacho kinaendelea hapa katika kiwanja cha Don Bosco Oysterbay, Ushuani kabisa, na mashabiki wanazidi kuongezeka hapa, pengine na pia mchezo wa saa 1:30 wa vijana dhidi ya ABC ni miongoni mwa michezo migumu kweli kweli.
Yaani huo mchezo ni kufa, yani kufa na kupona kwa ABC, kwa sababu ABC sasa iko nafasi ambayo sio nzuri, kwa sababu ABC msimu huu amekuwa na timu ambayo ana struggle sana kwa sababu wachezaji wake wengi wako majeruhi, lakini vijana mpaka sasa hivi ndio timu ambayo ina cook tunasema.
Wanacheza vizuri sana japokuwa kuna vitu vinawakwamisha, benchi lao ni dogo, lakini wanajitahidi kadri iwezavyo na wanacheza vizuri kabisa.
Ile kitaalamu inaitwaje? Jezi nambari 10, mchezaji huyu alipokea pasi nzuri, alikuwa ni Kevin Fintan. Kapokea pasi akataka kupiga shots lakini akashindwa. Inasababishwa na nini ile mentality?
Hiyo pressure bwana, hiyo pressure kashaona bwana kuna mtu anakuja kublock huu mpira, ndio maana kimetokea karuka akashindwa kuachia mapema.
Yes, points 14 kwa upande wa Mchenga Queens, Mchenga Kings. Kumradhi. Mechi ya Mchenga imetoka kutamatika. Kwa hiyo unabugi mafaili kidogo. Nice layup. Jezi nambari 4 ni Louis Victor. Aliingia vizuri kweli kweli. Ukiangalia tofauti ni point 6 tu. Sio nyingi sana. Muona sasa Saidi Maloa ameingia miongoni pia mwa wachezaji wazuri.
Huyo anaitwa Uncle Kobe. Yaani wewe utaona balaa lake. Ni mtu ambaye ni unpredictable. Yaani sasa hivi anakuonyesha kitu cha tofauti. Sasa hivi. Yaani ukimpa space, yani sekunde moja kwenye basketball, yani sisi wachezaji ukishatuachia sekunde moja ya kuamua, basi jua mtu anakuua. Kwa hiyo kama unaweza kukaba, wewe ukitaka kumzuia lazima ukabe, usimpe hiyo distance kubwa, lakini ukimpa anakukill kabisa huyo.
Anatuelezea vizuri hapa Hafidh, anakuambia sekunde moja kwenye mchezo wa basketball ni nafasi kubwa ambayo inaweza kubadilisha. Ethan, two free throw, alifanyiwa foul na wapo katika ile foul trouble, washamaliza foul 5 timu hii ya Chui. Kwa hiyo kila foul na maana watakuwa wanaadhibiwa.
Na ndio kitu ambacho Coach Mudi anakifurahia kwa sababu ana watu kidogo kwenye wana uwezo wa kupata kwenye line. Ndio maana nikwambia umeona hilo goli, una struggle sana kwenye kushoot kwa sababu ukiangalia Ethan anavyoshoot, angalia anavyoshoot curve yake, umeona inakuwa ni rahisi kupata kwa sababu hiyo goli ni lazima ubembeleze. Yaani curve yako lazima iwe nzuri uweze kupata. Kwa
Turnover, wamekuwa na turnover nyingi sana Chui, sijajua ni kwa nini, sijui labda hawana point guard ambaye labda anaweza ku handle pressure, ku dribble kutokea eneo lao kwenda katika eneo la Mchenga, sijajua ni nini kiufundi hapa.
yaani hiyo defense wanaocheza Mchenga hiyo ni full court press, anakufanya ucheze katika pace yake. Yaani kama utataka kukimbia basi it means uta struggle. Kwa hiyo lazima akuforce ukimbie. Umeona Isaya na Amini hao wamefungana. Yaani hao ni teammates walicheza pamoja, wanacheza yani walicheza pamoja season iliyopita. Kwa hiyo wanajuana.
Turnover nyingi bado zinaendelea hapa, sekunde 3 zikiwa zimesalia. Points ni 17 kwa upande wa Mchenga, points 8 kwa upande wa Chui.
Usipofunga zitakuwa ni nyingi. Kwa sababu basketball ni mchezo wa kufungana, utafunga na mimi nakufunga. Kwa hiyo it means kwamba usipofunga utafungwa, scores zinazidi kuongezeka. Si umeona?
Amini huyu Amini, he is unstoppable, ni untouchable kweli kweli, na ni dhahiri shahiri katika zile nasema stats ama takwimu za wachezaji, ni dhahiri shahiri aweze kuwa juu pale, kwa sababu kila kitu anachokifanya kipo perfect. Amewalk, sijui inasababishwa na nini hiyo. Pia unakuta a professional player anafanya walking, hiyo ni dunia nzima pia
Hiyo inatokea kwa sababu yani mtu unakuwa una mawazo mawili mawili kwamba mpira nikiupata nifanye hivi au mpira nifanye. Kwa mwisho wa siku unajikuta ushapata ule mpira alafu ushafanya maamuzi ambayo hujatarajia, kumbe ushatembea. Ndio refa inakuwa violation, wanachukua wenziwe mpira.
kabisa. Hafidh anaelezea kiufundi zaidi. Nafikiri unapata na somo la basketball. Unajua mchezo huu wa basketball wengi wanasema ni wa kishua. Na sijajua kwa nini, labda unaweza kutoa maoni pia. Wengi wanakuambia huu mchezo huu ni wa kishua, na ndio maana unaweza kutembea kutoka hapa Don Bosco ukatembea labda mpaka Kimaro au na kiwanja chochote cha basketball. Ndio maana watu wanadiki kusema kwamba mchezo huu ni wa kishua, hata sehemu viwanja vinavyopatikana ni sehemu za kishua.
Unajua bwana, kikapu hiki bwana, kwa kweli watu walio invest kwenye kikapu wanaonekana ni mabisho kutokana, unajua basketball ni mchezo ambao unahitaji vitu vingi. Basketball wenzetu wanasoma, mtu anaajiriwa ni kutokana na anasoma. Ukija kuangalia kwa mfano NBA huwezi kucheza ligi mpaka uwe umesoma, unapita college. Kwa hiyo unaona sasa maisha ya college, maisha ya chuo kama tunavyojua. Hata sisi tuliopita chuo unaona kabisa chuo lazima kuna kupendeza, lazima uwe smart. Kwa hiyo ndio maana mwisho wa siku unaonekana mchezo wetu wa kibisho.
Oh, what a pass! 4 and 1 baskets. Ethan. Pointi 30 kwa 12, tofauti ya points 18 na ni kota ya pili na wameshacheza foul tatu. Pointi 32, tofauti ya pointi 20. Kama ulivyozungumza tayari Chui wameshaingia katika system ya Mchenga, yani hawajui wafanyeje.
Sasa hapo kocha inabidi, yani ndio maana unaambiwa ni kocha lazima sio tu kufanya tu sababu, inabidi wewe una analyze mchezo, lazima unaangalia nini kinaendelea. Lazima ujue namna kwamba kuna wakati mimi ningekuwa ma solution ni ipi. Kwa mfano hapo washaingia kwenye mtego, it means kwamba kocha anatakiwa waite kwanza, waambie kuna hiki na hiki na hiki, kwa sababu ukija kuangalia turnover zote zinatokea kwa sababu ni hizo pass hazifiki. Angalia, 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 utaona hiyo watu washaiba tayari, kwa sababu hawatulii, inabidi wawe na passion. Ukiwa na passion, full court press ni defense ambao mtu unamfunga hadi atajutia kwa nini kacheza full court press.
Amini, huenda Amini mchezaji labda anayemkaba ameshindwa kumzuia. Salumu, oh, leo hajakuwa na accuracy nzuri ya kushoot. Anachukua easy, steal the ball easy.
Yani miongoni mwa defensive player kwa ligi ya Dar es Salaam, defensive player ni Amini Juma, ni defensive player, anacheza defense, umeona? Anacheza defense ambayo ni smart sana. Ukikuta Amini kamaliza foul, basi hizo foul siku hiyo kaingia kwenye mtego ambao watu wamemsetia.
Too small, too small Chui, too small Chui. Wana enjoy game yao Mchenga. Saidi Maloa naye akafanya defense nzuri. Unaweza kusema almost wachezaji wote wa Mchenga leo wamekuwa na performance bora kweli kweli. Aguti performance bora, Salum, Alex Bwana, Saidi, Ethan, Amin, Samu Aguti mchezaji hatari kweli kweli. Oh, mtu anataka kupigwa chini, pigwa dazo mtu.
Alitaka kuingia bwana. Na ilikuwa kidogo tu ange move zaidi hapo, sasa hivi tungeshuhudia mambo mengine. Yaani ukitaka kujua hii game, Chui ameingia kwenye mtego. Mwangalia coach Mudi Mbwana, Mudi Mchenga alivyokaa. Kwa maana relax wa mimi nishamaliza. Kwa sababu anajua watu washaingia kwenye mtego. Umeelewa? Yaani huo ni mtego ambao umesetiwa na watu washanasa. Ndio maana coach Mudi kakaa anaangalia tu, kwa sababu ni wachezaji wenyewe ndio kuamua sasa kucheza, kwa sababu kila kitu kiko tayari.
Kabisa kabisa, kila kitu kipo tayari, ameshamaliza. Nice pass Amini, jump shot. Oh, good basket. Amini ni mchezaji ambaye you enjoy to see him when he playing basketball.
Yani wengi wachezaji, mimi naamini hapa kuna vijana wanaangalia kikapu, kuna watoto wadogo wanaangalia kikapu. Unaweza ukapita ukauliza hapo, haya, ukimfuata mtoto utamuuliza katika hiyo timu nani unapenda anavyocheza? Sidhani kama hatakwambia ni Amini. Kama sio Amini basi ni Alex, kwa sababu ni watu ambao wanafanya entertainment uwanjani. Ila Amini yeye afanye entertainment, Amini yeye anafanya kazi, anafanya kazi uwanjani, ni mtu wa kazi.
Aguti, oh, in out basket. Full court pressing kama ulizungumza kiuhalisia kweli ni ngumu, lakini ukifanikiwa kutoka ni rahisi kuweza kufunga kama hivyo eh?
Yani iko na, unajua kitu ambacho kinakusaidia kufunga, kiamini, kifanye hivyo hivyo, usibadilishe. Sisi wachezaji wengi tunakosea, kitu kitakachokusaidia unakibadilisha. Ukibadilisha mambo yanakuwa magumu, maisha yanakuwa ni magumu. Kwa hiyo kitu ukiona kinakusaidia, fanya, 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 kitakusaidia mbele.
Kabisa kabisa. Ni Hafidhi huyu ambaye unamsikia ananipa madini na anatupa madini wote. Oh, na tuna enjoy kweli kweli hapa. Oh, kajaribu kuingia lakini kashindwa. Amini 3 points Amini. Oh, amekosa mara hii. Nice rebounds. Nice Isaya. Jinsi alivyo jump una enjoy. Ngana kama sekunde moja hivi.
Isaya huyo mtu kazi huyo. Yaani unajua ukija kugundua bwana, wewe angalia hiyo match hapo ya Isaya anavyocheza na sasa hivi wanakabana, Isaya na Amini wanakabana. Wewe angalia wanavyocheza.
Foul and baskets kutoka kwa Ethan, miongoni mwa wachezaji wazuri kweli kweli, jezi nambari 10. Na kama vile Samu Aguti amekwenda kupumzika. Samu Aguti amekwenda kupumzika, ameingia jezi nambari 11 nadhani Roberto Shila. Roberto Shila nani nasikia ni miongoni mwa wachezaji hatari pia.
Sasa tulimuongelea Matabishi, huyo ni kocha huyo tulisema kocha ni mchezaji. Huyo Roberto nao muona hapo amekuwa katika mikono ya Matabishi. Huyo kocha Matabishi Bumba. Huyo ni mtu wa kazi. Wewe angalia Roberto hapocheza.
Yaani ukija kumwangalia Roberto anavyocheza ndio utajua huyo kocha Matabishi ni mtu aina gani.
Kabisa. Roberto kaingia tu kafanya pressing. Alex no pressure. Nice pass huyu hapo. Nice pass. Oh, what a pass. Ethan 3 points. Oh. Roberto Saidi. Oh. Saidi anaruka licha kwamba ni mfupi lakini anaruka kweli kweli. Roberto nice pass Saidi 3 points Ethan. Mpoteza, alikuwa na nafasi ya kushoot lakini kama ulivyozungumza anakuwa na overthink.
Yaani ndio kilichotokea kwa sababu kashajivunja, yani kashajikatisha tamaa, kashuti ya kwanza kakosa, akaona hii nikishuti nitakosa. Lakini yeye ni shooter pia, anatakiwa anashuti mara kwa mara ili aweze kujitengenezea rhythm ya kupata.
Mchezaji jezi nambari 7 Baraka John kwa upande wa Chui kwa na performance nzuri, ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana Baraka John pamoja na Isaya. Kelvin Finton leo mambo ni magumu. Chui wameingia katika system ya Mchenga. Bado dakika 2 kota ya pili iweze kutamatika hapa Don Bosco Oysterbay. Nikwambie tu kwamba ni michezo ya mwisho kumaliza mzunguko wa kwanza. Baada ya hapo kutakuwa kuna raundi ya pili. Na raundi ya pili hiyo ndio inakuwa ni balaa nasikia hiyo.
Huko sasa huko unataka utakuja kujua kwa sababu kinachosaidia hiyo round ionekane ni ngumu round ya pili. Ili dirisha dogo la usajili, kuna watu watashusha vyuma, yani watashusha vyuma vyao. Kama unavyoona jana Oilers kuna wachezaji wao wamekuja wa Zambia, washaingia. Umeelewa? Kwa hiyo kuna timu nyingine bado zitafanya usajili. Sio lazima awe international player. Anaweza akasajili mchezaji wa ndani lakini ana balaa, kwa sababu sasa hivi mtu anaruhusiwa kusajili mchezaji hata kama alikuwa anacheza timu nyingine ambayo inashiriki ligi. Kwa hiyo kama watu watakuwa willing wanasajili. Kwa hiyo ligi hiyo round ya pili itakuwa ni moto. Mimi nitashukuru sana TV3 wakiwa wanaonyesha hayo mashindano hadi tunapoelekea huko, kwa sababu itawafanya watu wazidi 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 kupenda zaidi mchezo wa basketball.
Kabisa kabisa, na nikuhakikishie tu kwamba TV3 we live in basketball, na lazima michezo yote itakuwa live kwa mfumo angavu wa HD kama sasa hivi ambavyo wanafuatilia kupitia TV3. Mchezo wa nne, mchezo wa kwanza kabisa ilikuwa ni Don Bosco Troncat walicheza na Ukonga Queens. Mchezo wa pili tulishuhudia Paz Queens walicheza na Mchenga Queens, lakini tulishuhudia vijana na Jeshi Stars. Sasa hivi ni mchezo kati ya Chui pamoja na Mchenga Kings. Mchenga ya Emmanuel Mkono na Real, miongoni mwa wachezaji lakini pia ni msanii, ni producer. Nice. Utulivu wa hali ya juu kutoka kwa Hamis Amir, jezi nambari 15. Na unaonekana pale Jordan amesogea kwa ajili ya kubox out, kuchukua rebounds.
Huyo jamaa mimi namuitaga jini kwa sababu anatisha huyo jamaa kukutana naye pale. Anatisha kwa sababu unakutana na mtu ambaye ni mkubwa hapo ana mikono mirefu. Kwa hiyo sio jambo dogo kumbiti mtu kama huyo.
Amin anavyoingia hapo anaingia easy sana na inaonekana ni ngumu kuweza kumdefense Amin kwa sababu jinsi anavyoingia, mkono wa kushoto una nguvu, mkono wa kulia una nguvu. Fanyiwa foul na wamemaliza, wameingia katika foul trouble timu hii ya Mchenga wamemaliza foul 5
Yaani unajua mara kwanza ulikuwa unasema kwamba Amini anaingia easy na anaenda kufunga. Yaani kinachotokea mtu anayemkaba Amini, naye anataka yeye time ya kucheza. Amini anakabwa na Isaya. Kwa hiyo Amini anavyoingia ndani, Amini anajua kabisa nikienda Isaya ataogopa hiyo foul kuchukua. Kwa hiyo kinachokuja kutokea lazima ampishe, ndio maana Amini anakuwa anaingia kirahisi ndani kuja kufunga. Kwa hiyo
kabisa kabisa. Kota ya pili sekunde 45 ni free throw. Mchezaji jezi nambari 5 Ali Gwao amekosa. Amini Roberto ana kasi kweli kweli Roberto. Kweli amepita katika mikono ya Bumba. Oh. Kama vile mpira alishindwa kuuhandle vizuri umetoka.
Roberto huyo Roberto sasa hivi yaani Roberto ametoka katika majeraha, ndio maana sometimes anaogopa kucheza. Pia sisi wachezaji tunajua wenyewe mtu kishatokea nje kidogo kukopu ile System ambayo wenzao wanacheza ni kwa inachukua muda kidogo. Ndio maana kidogo hapo ana struggle, lakini akishakuja kukaa sawa huyo, hamtoamini kitu mnachokiona. Umeona mambo hayo? Block.
Pigwa block na Isaya. Isaya mchezaji ambaye ni hatari. 3 points. Oh.
Hiyo foul after hiyo. Hiyo foul after mpira kati mtu ka shoot. Mtu akatika shoot, ndio maana ameweza kuchukua hiyo foul kwa sababu wakati ana shoot mpira ulipofika kwenye rim alisukumwa mtu wakati anaenda kuchukua rebound. Kwa sababu tunapoelekea ni two shot sana kwenda kwenye line, ana shoot hizo two shot. Namuona pale Farida Liso anampa mpira, anamwambia two shot. Isaya kwenye shots amekosa ya kwanza. Hiyo free throw sisi tunasemaga ni mitupo huru kwa sababu hiyo haukabwi, hakuna mtu anayekukaba. Kama unavyoona kwenye mpira wa miguu tunasema penalty haukabwi. Ndio hiyo pia. Kwa hapo ni mtupo huru, anakwenda kushoot. Amekosa mmoja, amepata mmoja. Kwa hapo score ni 46-23. Sekunde 7 zimebaki. Shira, oh, amekosa. Imekosa danki pale.
Ya kota 4 na 3, lakini hii ni kota ya 3 baada ya mapumziko ama half time. Na kuna wengine wanajiuliza wamerudi na morali ile ile, wamerudi katika tempo ile ile timu hii. Yes, basket and one nzuri kabisa kwa upande wa kikosi cha Chui. Wakati nafanya mahojiano nilikutana na kocha Frame Deogratias, akasema kwamba timu ya Chui kuna nyakati wanacheza sana kwa ubinafsi zaidi, lakini wanapovuka katika zoni ya Mchenga wanakosa plan. Nikasema lazima nipate kidogo na maoni yako Bwana Hafidh kwa kile ambacho unakiona, kwa sababu wewe ni player ambaye ni mkubwa na una uwezo mkubwa kweli kweli. Nadhani utaniambia hapo.
Yani basketball inahitaji uwe smart sana. Yani ukiona timu inayotoboa huwezi kucheza tu ovyo ovyo. Lazima timu muwe mna system ya kucheza, ndio inaweza ikafanya ambavyo muonekane hamchezi kibinafsi, kwa sababu mkicheza individual, mkicheza bila system it means kwamba kila mtu anataka kuprove watu wrong. Kwa hiyo mtakuwa mnacheza individual. Kwa hiyo unavyocheza lazima tuwe na system kama hivyo, rotation, mnafanya hata screen hizo hivyo.
Na Hafidhi naye akachangia ni mule mule tu, kwa hakuna utofauti na kile ambacho wamekizungumza walimu. 3 points memiss. Nice. Chui ajitafuta, wanatafuta jambo hapa Chui. Naona wameweza kukabia na wenyewe juu. Sasa issue ni kwamba utaweza kumkaba, utaweza kumzuia.
Ndio shida kwa sababu wao Mchenga huyo Alex huyo. Huyo ana balaa Alex. Alex ana handles kwenda tu kichwa kichwa, inabidi uwe makini. Yaani Alex ukitaka kumkaba labda usimuibie mpira, contain na sio kumuibia mpira. Ukitaka kuiba mpira mwenzako anafanya kitendo cha kuacha kufunga.
Muona James Mukono piga 3 points kali kweli kweli. Timu ya Mchenga wachezaji takriban wote wanashabiana uwezo. Yaani kama ni kupishana basi ni asilimia chache mno. Roberto ana ball handling nzuri, ana kasi, pace yake sio ya mchezo. Amini, oh, what a step. Alex bwana 3 points. Oh. Shinda kuchukua rebounds rahisi mno, shinda kuchukua rebounds. Yes. Rusha 3 points nzuri kabisa, alikuwa ni Abduli Kihago, jezi nambari 12. Kuna namna fulani tu ni kama vile ukiongeza utulivu kama tunavyozungumza hapa, ukiongeza composure, wakiwa na good concentration wanaweza wakafanya vizuri. Taka kuweka mtu chini Alex bwana, what a pass, no look pass. Alex bwana, kama ulivyozungumza experience kubwa, na unapokwenda kumdefense inabidi uwe na maarifa makubwa kweli kweli. Nice. Oh. Isaya. Isaya. Oh, Isaya. Shinda kubembeleza kama ulivyozungumza, ili goli linahitaji kubembeleza kweli kweli.
Yaani hili goli kwa sababu limekazwa tofauti na hili goli la huku. Unajua kuna magoli ukishoot mpira unakubembeleza hadi unaingia, unadunda mara mbili titi unaingia. Lakini ile goli ukigonga ndio kama unavyoona mpira miguu mwamba ule, ukigonga ding Au kubembelezi tena. Isaya bwana.
Isaya anataka kupiga slam dunk. Mimi nikionaga hizo kuna Giannis Antetokounmpo, Ant-Man, Anthony Edwards, miongoni mwa wachezaji ambao wanani-impress sana. Nimejikuta nashabikia Minnesota Timberwolves na naomba Mungu leo tuweze kufanya maajabu, Denver Nuggets waweze kutolewa mzee, ya Nikola Jokic.
Jokic anacheka tu alivyoona mmeshinda game 6 ile akacheka tu kwa sababu aona mfupa ni mgumu bwana, hakutarajia yeye kama itatokea vile, lakini ndio mchezo wa basketball. Utafunga, kila mtu atafunga kama atafunga kwake, na yake ukifanya mistake atakufunga.
Kabisa. Na game 6 walipigwa kwa range ndefu 110 na kwa 70 na zilikuwa ni range ya points nyingi kweli kweli Ant-Man. Na wakati baada ya game wanaulizwa, kuna kauli fulani aliongea ambayo sasa nikaitaja hapa. Lakini aliwaambia tukutane game 7. Aliwaambia see you in game 7, ambapo leo tutakwenda kushuhudia, lakini tulishuhudia mchezo wa mapema kabisa, Dallas Mavericks wakiwatoa Oklahoma City Thunder ya SGA Shai Gilgeous Alexander. Bwana mdogo akatolewa nje, bwana mdogo ambaye watu wengi wanakuambia alistahili kuwa MVP wa msimu huu kwenye regular season. Watu hawakuamini kwamba Nikola alikuwa hastahili kabisa.
Bwana Shai ni mtu na nusu. Shai yule mtoto yule. Mimi ndo miongoni mwa watu ambao mpaka sasa hivi namfurahi kumuona anacheza na nampenda jinsi anavyocheza, na timu yangu hadi inatoka ni OKC. Kwa hiyo jana tumefungwa ile game 6 ile kidogo na tumejisikia vibaya, lakini all in all tukutane season ijayo. Shai atakuwa ni zaidi ya pale.
Na tunachagiza tu kwa sababu ukizungumzia basketball lazima ugusie NBA kwa sababu NBA ndio kila kitu. Isaya 3 points. Oh, Isaya amemiss. Unaweza kusema sometimes kuna ile kauli wanasema kwamba unaweza kuwa ni mchezaji mzuri upo katika team kama mfano OKC. Shai SJ ndio anaonekana mchezaji mzuri, lakini wachezaji wenzako wanakaa kama vile wanakuwa wanakuangusha. Hivi inakuwaga ni kweli?
Yani unajua yani kwa wenzetu yani wanakuwa wenyewe wanajua kabisa kwamba kuna mchezaji ambao ni key player, kama unavyoona hata wale Dallas unamuona kuna Kyrie Irving mule, kuna yule Doncic yule. Kwa hiyo mwisho wa siku inajulikana kabisa kwamba yani Kyrie acheze achezavyo, lakini ile timu mwisho wa siku hilo ni nani? Ni Doncic.
3 points ndani ya sekunde moja na wakashinda 118 kwa 115. Golden State Warriors wakabaki wamedua macho. Na ndio maana tunazungumza kwenye basketball, sekunde moja ya mwanzo ukashangaa mchenga wakaitumia wenyewe hiyo. Wamefanikiwa.
Ndio nakwambia, yani ukikuta kocha ambaye ana michoro, mwisho wa siku ndio hivyo, basket tayari mtu kapata. Kilichotokea ameelekezwa namna ya kufanya, mpira umeingia inbound, umeweza kupata hiyo basket. Kwa hiyo kama tulivyosikia ndugu watazamaji kwamba sekunde moja inaweza ikabadilisha mchezo mzima na mnaweza mkajikuta mnalia. Kwa hiyo basketball ni mchezo kama unakaba kuanzia dakika ile ya kwanza au sekunde ya kwanza mpaka sekunde ya mwisho, inabidi tu ukabe, kwa sababu utakavyoniachia nafasi mimi nakufunga.
Kota ya tatu imetamatika, imebaki kota moja kutamatisha mchezo wa nne katika siku ya leo. Baada ya mchezo huu nikwambie tu kwamba kuna mchezo mwingine mkali unafuata hapa, mchezo kati ya ABC pamoja na Vijana, moja kati ya mechi ngumu kwa sababu ABC kwenye msimamo wako chini, ABC kwenye msimamo wako chini kule, kwa wanataka kujipambanua kuweza kushinda katika mchezo wa leo waweze kuwafunga Vijana. Hivyo wewe endelea tu kufuatilia mchezo huu, lakini nikukumbushe Pari Match Bingwa Season 3 audition Arusha imetamatika, ilianza siku ya jana na siku ya leo imetamatika. Wiki inayofuata ama weekend inayofuata, Jumamosi na Jumapili zinazofuata ni pale jijini Dodoma. Baada ya Dodoma mzigo utaenda jijini Mbeya, baada ya Mbeya itaenda Mwanza, baada ya Mwanza ni hapa Dar es Salaam. Na mambo atakuwa ni bulbul, mambo atakuwa ni mazuri kweli kweli. Cha msingi ni kuendelea kuifuatilia ligi hii ya mpira wa kikapu Dar es Salaam kupitia TV3, lakini pita katika mitandao yetu ya kijamii, pita pale Instagram, Facebook pamoja na Twitter ama X pamoja na website kule ya TV3, uendelee kuenjoy mambo mazuri kwa wewe ambaye upo Zambia, upo Kenya, Uganda, hapa hapa Tanzania, Burundi, Congo DR, uendelee kufuatilia Na mchezo ambao unaendelea sasa hivi ni Chui ambao wamevalia uzi mweupe. Hawa hapa ambao unatazama ndio Chui. Ni timu kongwe licha ya kwamba sasa hivi ukiangalia wachezaji wao si wazuri sana, hawana quality player kwa 100%, tofauti na Mchenga. Ukiangalia Mchenga wana wachezaji wazuri, timu ambao kidogo ina misuli ya fedha na Real yupo mchezaji ambaye anasaidia, lakini kocha mwenyewe Mudi Yusuf Mchenga anafanya usaidizi mzuri na wamekuwa wanafanya vizuri kweli kweli. Kota nne imeanza, kota ya mwisho kabisa ambayo itakwenda kuamua hatima ya kile ambacho kitakwenda kutokea hapa.